Wacheni niwaambie, hiyo 150 hata kama kuna miujiza inafanyikanga, unajua ni kama nyinyi hamjui 150 ni pesa ngapi? Ni 150 million. Vile nimesikia sijui nani amesema hapa Karagu huwa wanachangisha akina Eric Omondi, lakini hata hakuna mtu ashaifikisha 10 million. Hata kama serikali itaingililia guys, 150 million itatoka wapi? Hata kama 30 million haijafika. Nyinyi mnacheza 10 million, 20, 30, 40, 60, 70, 100, 100 million, 110, 120, zitafika lini? Amebakisha siku ngapi? Siku 6 anyongwe Saudi Arabia.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Fei.
Hello guys, it's a girl Fehi, Fei Official TV. Karibuni kwenye show.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Hi guys, this is the Ivano TV and guys, as you can see from the title, kuna hii story yenye imetrend sana kwa mitandao na pia kwa Gazeti News na Saudi News. Kuna hii story ya Stephen Bartrade Munyakho ambaye alienda Saudi Arabia 2011, lakini kitu mbaya ikatokelezea. Aka got into fight with a Yemen, a man wakiwa job. Na bahati mbaya huyu Mkenya mwenzetu ambaye ni Steve akampiga sana ule Myemen mpaka akaweza kumuua. So you all know Saudi Arabia inakuanga na kitu inaitwa Sharia law ama maybe Islamic law. So after Stephen kuua yule Muyemen, kumbuka Muyemen sio Musaudi, ni jamaa kutoka Yemen, country ingine, lakini Gulf country. Sasa after kupigana na huyu Steve kuua huyu Muyemen, inasemekana guys, it is very unfortunate yani, kwa sababu maybe Steven hakuwa anajua kama ataua huyu jamaa na akaweza kumpiga, akampiga mpaka akamuua. So after hapo huyu jamaa by the way anaitwa Abdul Mujahid Saleh. Huyu sasa mwenye aliuliwa na Steve wakiwa job, na after kumuua Steve aliwekwa ndani, amekuwa ndani Saudi Arabia pale Maka, prison yenye inaitwa Shimeisi Maka, na amekuwa akiserve hiyo nini, ilisemekana ni death prison, lakini wale watu wa Yemen na wazazi na mabradha na mawhatever walikuja wakasema wanataka walipwe 150 million, that is Kenyan shillings. Sijui kama mnanipata vizuri, 150 million hizo ni pesa za Kenya. Kama ni USD, 940,000 USD. Kama ni pesa ya Saudi, that is 3.5 million. Pesa ya Saudi hizo zinaitwa riyals, 3.5 million riyals ndio Steven aweze kuachiliwa, na that is kama hizo pesa zitapatikana date 15 mwezi wa 5 2024. We have only 6 days to go. Ukienda pale Twitter utype Stephen Bartrade Munyakho utaona imetrend. Ukienda Facebook ndio imetrend, ukienda TikTok ndio imetrend. We just want some people to come and help us. Mamake ni journalist. Mamake anaitwa Dorothy Kweyu. She's a journalist. Mumeona as we speak right now wako live pale NTV. Mamake amelia kutoka 2011 amekuwa akichangisha 150 million.
Guys, mimi mwenyewe nimejionea kwa Gazette News. Nikaenda tena nikaona kwa Saudi News wamepost kijana wetu ambaye ni Steven Bertrand, it is, yani inauma sana. Wamepost wakasema you Kenyans have only 6 days to go. Leo hii na story ya kina Kweyu Dorothy na huyu kijana wake iko all over. They are just pleading for help. Kama kweli kuna mtu anaweza jitokelezea atoe hizo pesa, at least Stephen, nimeona watu wengi wanasema akufe tu auliwe, Saudi Arabia sio mchezo. Yes, sio mchezo, lakini guys, kumbukeni mtu saa zingine anahitajika ile inaitwa second thought. Maybe hakuwa anajua kama inaenda hivyo. Yeah, so nimeona ni vizuri kukuja niwaelezee hapa. Yeah. Mike napea.
Yeah. Thank you so much, Ivano. Asante sana kwa kuweza kutupatia hiyo information, manake hii story iko very touching sana. Iko very touching sana guys, kama vile ambavyo umeweza kusikia huyo jamaa anajiita Steven Bertrand Munyaho. Munyaho huyu jamaa kwa kweli hiyo jina ya Munyaho ni ya Mluya, unaona. So according to vile Ivano ameelezea guys, vile ambavyo tumeweza kusikia ni kwamba huyu jamaa inasemekana ya kwamba alienda kufanya kazi Saudi Arabia, na kama kawaida, unajua kudili na Waarabu saa zingine inakuanga ni vigumu sana. So kuna huyu kijana alikuwa kichwa ngumu, kijana mwenye na ambaye anajiita Abdul Majahid Saleh. Huyu kijana ndio kijana mwenye na ambaye aliuliwa, lakini sasa the reason yenye ilifanya wauane ni ile misunderstanding ya kikazi, na huyo chali alikuwa na hasira mbaya sana. Unajua vile Waarabu wanakuanga na hasira mbaya sana. Jamaa akachukua tu kisu akaanza kudunga huyu jamaa, alikuwa amekaa chini, akaanza kumdunga mapaja huku, mapaja huku ndani, huku mahali wanawake mapaja za wanawake unaona vile zinakuanga soft. Akamdunga za mapaja na akaiwacha kama ameidungilia ndani kama keki. Sasa naye Steve naye akachukua hiyo kisu pia, naye akamrudishia kwa shingo, kwa nini, kwa kifua, akamchimba nayo kwa kifua. Kumbe ilipita mpaka ikapenyeza hadi kwa roho, ikakata mishipa ya roho. Unaona? So ukiangalia vizuri, sisi mimi na wewe, hii ilikuwa ni self defense, na ni kitu na ambacho baada ya huyu jamaa kukuja kushikwa, alienda na akafungwa miaka 5 na akamaliza kesi. Kumbe familia haikuridhika, unasikia? Na huyu kijana inasemekana pia hata yeye si Msaudia, ni Myemen. Haikutoshekanga, ilikuja na ikaenda kwa koti sasa ya family court ya huko Saudi Arabia, kasema sisi ni Waislamu na mtoto wetu ameuliwa na Mkristo na sisi hatuwezi kukubali hivyo. Mnajua vizuri kabisa kabisa mtu mwenye ameua venye anafaa kufanyiwa, unaona. Mama akaambiwa already huyu kijana alishachajiwa hiyo miaka yote, wakasema hapana, hapana, hakuna vile au kama mtu auwe mtoto wangu alafu mnaaje? Ukiua ni kuua, hata Korani inasema. Wakaconvince majaji huko wakiongea Kiarabu hiyo lugha yao, na wajaji wakaingia box, wakasema jamaa letwe tena ashikwe afungwe. Wakamfunga sasa kunyongwa, kitu na ambacho mama yake huyu mwenye mnasikia anajiita Dorothy Kweyu. Kweyu amekuwa akijaribu sana vile anaweza fuatilia, lakini my friend ni vigumu sana. Amejaribu hata kutafuta visa ya kwenda Saudi Arabia, amenyimwa kwa sababu familia yenye na ambayo huyu jamaa Steve aliua mtoto wao haijawahi heal na hakuna vile anaweza waongelesha. So ndio kwa maana hata hakuwahi manage kupata visa ya kwenda Saudi Arabia. Unaona? Je, alikuwa anataka waongee, lakini sasa hao watu walikataa. Lakini kadri siku zimesonga, sasa hivi inasemekana ya kwamba huyu mama amekubali mazungumzo. Na unajua kisheria, mtu akikuulia mtu wako Saudi Arabia, kuna kuanga na option tatu. Option ya kwanza ni kunyongwa, option ya pili ni kusamehewa, hiyo familia ikusamehe, na option ya tatu hiyo familia iamue sasa ndio ikusamehe huyo mtu wenyu, utoe pesa ambayo inaitwa blood money. Unaona? Sasa hivi wamekubali blood money, lakini sasa wameamua kutumia sheria ya Saudi Arabia. Ndio kwa maana wanasema wanataka 3.5 million Saudi riyal, na unajua pale hakuna kubargain, pale hakuna kubargain.
Si ingekuwa ni Kenya kwa Mkenya, ingekuwa ni kitu kingine. So as you can see, huyu jamaa inasemekana kwanza mauaji ilifanyika tarehe 9 April mwezi wa 11 2021, na pia vile vile ukiangalia sasa hivi tuko saa hii lini 20, nini tarehe 15 May 2024 ndio huyu jamaa amesetiwa kunyongwa. Sasa hizi pesa wanafaa watafute hizi pesa between yes please.
Jackson, Ilikuwa tarehe 9 April 2011, sio 2021, ni 2011.
Oh, 2011. Oh, sorry. Thank you for rectifying me. Yeah, so guys, sasa hivi as we speak my friend, huyu jamaa amesetiwa kunyongwa tarehe 15 Mei 2024. Unaona kama hizi pesa hazitatolewa. Sasa na mama kwa sababu anapenda kijana yake, ndio maana amekuja, kwa sababu yeye ni journalist, anaongea kizungu mzito. Huyu mama ukimsikia akiongea my friend, hata anaongea tu na kizungu tu. Hata mimi nilijaribu kumsikiza, lakini nilisikiza vitu chache sana juu ako na kizungu nzito sana. But ukiangalia mama, ile mapenzi yako nayo kwa mtoto wake, amejaribu kuraise pesa, lakini hiyo pesa ni mingi sana. Wameuza vitu zao zote, lakini hiyo pesa ni mingi sana. But wanaomba wa Kenya, msikubali anyongewe mtoto. Please wa Kenya, please, hiyo pesa ni mingi sana. Mimi hata sijui nitawaambia nini. Mimi hata sijui nitawaambia nini. Lakini deadline imefika na pesa zinahitajika guys. So mimi sina la kusema. Hebu tafadhali mami utuambie kwanza wewe maoni yako ni gani? Basi.
Yeah.
Ni Fei, Fei, yes Fei.
Yeah, so guys, mi kitu naweza sema, mi naweza sema mtu ni kama wewe. Na kama mtu alifanya kosa anaweza samehewa. So mi ningeomba tu wa Kenya hii 150 million, serikali ya Kenya pia isaidie, iingilie katikati, kwa sababu tukisema watu wachange, unaona itakuwa ngumu juu hii pesa ni mingi sana. So serikali ya Kenya ikiingilia itakuwa best juu mtu ukosea na mtu usamehewa, kwa sababu mamake ameomba msamaha, mtoto wake asamehewe pale na nini watu wamsaidie. So mi naomba tu Wakenya wamsaidie, kwa sababu ukisema hauliwe, ingekuwa ni brother yako ungesema hauliwe, ungeomba msamaha, ungeomba Wakenya ukilia hapa. So tukue tu na ile utu, mtu hufanya kosa na anasamehewa. Jackson, mi yangu ni hiyo tu yenye natoa.
Yes, na wewe TNC Kenya.
Yeah, guys, kuna watu wenye wanauliza mbona anyongwe. Guys, venye mmesikia Jackson amesema about Saudi Arabia, this Gulf country, yani hao watu wanakuanga na sheria tofauti sana na sisi. Hata mtu wa huko, mtu Saudi Arabia wa huko Saudi, akiwa mtu wa huko bado inakuanga tu hivyo, either yeye auliwe ama ile familia ikikubali walipwe. Hiyo Jackson amesema sijui Brad what. Hiyo sasa walipwe, wakikubali walipwe, well and good, but wakikataa huwa mtu ananyongwa. Guys, sijui kama mmeona story ilikuwa imetrend juzi juzi, kijana alikuwa Saudi Arabia, alikuwa ameua kazini yake, na huo kijana hata yeye aliuliwa cause ile familia walienda wakajaribu kuambia tafadhali, tunaomba mtusaidie mtoto wetu asinyongwe. Wale watu walipeleka pesa wakatoa mpaka manguo zao, hizi manguo za Waarabu, wakabaki tu na zile short zao, wakaweka zile vitambaa zao chini, but wakakataa na wakakataa, ilibidi huo kijana anyongwe. Unaona? So for this guy Steven, I think ile familia at least wamefanya vizuri because at least wamekubali walipwe. And I'm happy for the mother because she is a strong woman. Na kada na strong woman, let me tell you guys, hii si ya watu tu mtu tu yeyote. Unajua sisi kuna wasichana wengi na wanaume wameenda kule Saudi Arabia. Familia zao ni maskini sana. Even to raise a voice inakuanga ni gumu sana. Wasichana wengi wameenda pale, watu wanakuja wanasema, mtu anasema tafadhali tusaidieni, msichana wetu amefungwa, msichana wetu amefanyiwa nini, but wale wasichana wanakaa pale na wanakaa na wanakaa, wengine hata wanakufia huko.
'Cause hawana nguvu. But I'm happy 'cause huyu mama at least she's a journalist na pia anaweza kupenya kwa hizi social media, at least anaweza ku raise voice, watu wakuja wamsaidie. Guys, hizi pesa ni mingi, hizi pesa 15 million, 150, no, not 15, 150. This is too much money. Hapa labda tu serikali ingilie. Sioni kama sisi wa Kenya tunaweza raise all that money. Hiyo ni pesa guys, watu wengi wame raise pesa, akina Baba Talisha, akina Karangu Muraya, yani watu akina Jarango, but mi hiyo pesa mi hata sijai sikia mtu ame raise over 20 million, eh? Sasa to an extent ya 150, hiyo ni pesa mingi sana. Sasa hapa maybe serikali ingilie kati and the time is very very short. So guys, kama mnaweza saidia, I think pia kuna paybill yenye imepeanwa, ukienda NTV, Tuko News, kila mahali kwa mtandao hii news ina trend sana. So if you can help, kindly help this guy. Yeah.
Yes.
Yeah, so guys, nimesikia TNC Kenya akisema ati serikali iingilie. Pia nimesikia Fei akisema serikali iingilie. Wachani niwaambie kitu guys. Wakati ambao mnasema ati serikali iingililie sijui nini, kumbuka huku Kenya kuna mafuriko. Kenya kuna mafuriko. Mtaniambia serikali itaingililia kuokoa Wakenya wenye manyumba zao zimeenda, vitu zao zimeenda. Kuna Wakenya wengi wenye, siongei vibaya, lakini saa zingine ni mnaangalia ule ni mtu alienda kujitakia huko, alikuwa ameenda kufanya job, eh? Huyo Myemen si eti aliamka tu. Guys, saa zingine tu let us be reality. Na niliwaambia mwache kubebesha wazazi wenu mizigo mizito wakati ambao mnaenda majuu. Na nikawaambia hii si kesi ya kwanza. Mliona ule jamaa mwingine alikuwa na ile rape case, pia yeye aliuliwa. Juzi tu mumeona Saumu na Mo. After Saumu kuua Mo, si yeye aliuliwa Saudi Arabia. Huyu sio mtu wa kwanza ama wa pili ama wa 10 kuuliwa Saudi Arabia. Wakenya wengi sana wameuliwa Saudi Arabia. Si muliona hata ile story ya kina Jamal Mase na Queen of Sheba. Vile Queen of Sheba alimwagilia acid Mase akakufa, si pia yeye aliuliwa huko Saudi Arabia. Kwa hivyo saa zingine guys, you don't even muko Gulf, lakini hizi stories zenye tunawaekeanga kwa mitandao haziwafundishi kitu. Mnaonanga ni kama tu ni nonsense, eh? Mnaona tu mtu ndio huyo ameuliwa huko Saudi Arabia. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya hii, na wewe unairudia tena. Saudi Arabia sio mchezo. Vile TNC amesema huko wenye citizen wa huko, yani those netizens who are born there, huwa wanazifuata sheria za Saudi Arabia. And I wish Kenya saa hii kama ingekuwa Saudi Arabia hakungekuwa na mauaji. Wacha hivyo munaenda munaua Jeff Mwanthi, munaua Brian Chira, munaua Starlet Wahu, munaua Rita Waeni, na mnaanza tu kutembea in the street kama hakuna mtu anawaongelesha. Lakini moto itawafanyia vibaya. Kwa hivyo sheria za Saudi Arabia inaitwa Sharia law ama Islamic law. They have to follow. Hata boss wangu saa hii anirape na apatikane ni ukweli amenirape, anakatangwa shingo immediately. Kwa hivyo Wakenya wenye munaenda Saudi Arabia, hasira zenu munaacha Jomo Kenyatta International Airport. Si eti umetoka hapo kwenu ni maskini, umeenda kutafuta job, umepata job, alafu unaenda kuonyesha vile wewe unajua taekwondo. Wewe mwenyewe ndio unajua shida yenye ilikutoa Kenya, kwenu hata hakuna pesa. Umeenda ukashikwa, ukaanza kulilia familia. Familia wameuza kila kitu, mang'ombe, makuku, shamba, wamebaki bila kitu just because of you. Na ni wewe ulienda kuchokozana. Wakenya jamani, ni lini tutasikia? Wengine mnatoka hapa mkiwa watu wazuri, mnaenda huko mnakemboi, mnaanza kufanya kazi ingine chafu. Ni mara ngapi Wakenya wamekuja hapa tukiwa na Jackson wanatuambia zile vitu wanafanyanga na ni online, kila mtu akiwaona, mpaka mnaona wakivuta hizi, Mnaona wamevaa vibaya sana, mpaka mnaona wakiwa na maboyfriend maaskari huko na ni Saudi Arabia. Na ulitoka Kenya kwenda kufanya kazi Saudi Arabia, na Mungu kwa kweli akakubariki ukapata hiyo opportunity. Unafikiria ni watu wangapi wamepatikana na ukimwi na walikuwa wanataka kwenda Saudi Arabia? Unafikiria ni watu wangapi wenye wanatamani tu kupata visa but they can't? Wengine hata passport ndio shida, lakini they can't. Lakini wewe umepewa nini? Hati unaenda kujifanya huku vile unajua vita, eh? Angalia kesi kama ya Saumu na Mo. Watu wenye wako na akili wanaenda Saudi Arabia, wanaanza kukunywa pombe, wanaenda katikati ya barabara guys. Riyadh is the capital city of Saudi Arabia, mahali ambapo kuna CCTV. Wanaenda hapo wanapigana, wanapigana mpaka wanauana, na ni Wakenya wako Saudi Arabia, wanauana katikati ya barabara. Wakenya Saudi Arabia, umalaya mumejaza huko hivi. Mkienda kukunywa pombe, Wasaudi wenyewe hawakunywangi pombe. Mkienda kukunywa pombe, ndio nyinyi hao mnatuonyesha kwa video. Hizi video mnachukuanga za nini? Mkifanya tabia mbaya. Jackson, unakumbuka story ya Sara? Angalia vile Sara walimuua. Wanamtupa tu hapo kwa stairs, wanasema amepatikana hapo kama amekufa. Jackson, nikuulize, ni makemboi wangapi wenye tumeona wakikufa? Ule Muluya mwenzenu, Mwenye aliacha mtoto wake, mwenye mtoto wake ako na shida ya kukaa, mwenye mamake anakaa Kibera. Si alikuwa anakuja kwa mitandao na pombe akionyesha watu vile anajua kulewa? Na huyo ni mtu mwenye alienda Saudi Arabia kwa sababu ya familia yake. Mliona vile mamake analia akisema hata hana shamba ushago, anakaa hapa Kibera. Umeenda Saudi Arabia ukasahau zile mashida zenye ziko kwenu. Umeenda Saudi Arabia umeshikwa. Maybe hata Mwarabu amekudanganyishia umeiba magold, umeiba mavitu. Eh? Hizi pombe zenye Wakenya wanakunywa Saudi Arabia, alafu wanajiposti kwa mitandao. Ni kwa nini wanafanyanga hivyo? Alafu mnaanza kutusi ule anaitangwa Sainto kama anaitangwa Sito whatever. Ule mwenye anakuanga na disability mwenye alitumangwa huko kukuja kuwaangalia. Akasema hao ni malaya, ni malaya wanaendelesha huko. Alfred Mutua akakuja juzi. Mkajazana hapo na watoto. Wengine mlikuwa walevi. Alikuwa anasikia pombe zikinuka left, right and center. Akaenda kusema hiyo ni umalaya. Alafu mnasema mnaonewa. Mnaonewa aje? Mnatoanga watoto wapi? Mtu anatoka Kenya alikuwa na bwana ako na watoto, anaenda Gulf, Saudi Arabia. Anapatana na Wambangali, wa Filipino, wa Syria, wa whatever. Mnaanza kufanya packaging, unapata mimba, mtu anakutoka. Mwenye amekuweka mimba anakutoka, saa hizo hauko job. Na Kenya uliacha watoto, uko na bwana. Guys, hao Wakenya wenye wanafanya kazi Saudi Arabia wako na watoto. Msidanganywe, wako na watoto na wako na bwana. Wengine makemboi, lakini sio wote. Mumeenda huko mmepaka kila mahali mauchafu, mauchafu, mauchafu. Mimi hata sijui niseme nini, lakini wacheni niwaambie. Hiyo 150 hata kama kuna miujiza inafanyikanga. Unajua ni kama nyinyi hamjui 150 ni pesa ngapi? Ni 150 million. Vile nimesikia sijui nani amesema hapa Karagu huwa wanachangisha akina Eric Omondi, lakini hata hakuna mtu ashaifikisha 10 million. Hata kama serikali itaingililia guys, 150 million itatoka wapi? Hata kama 30 million haijafika. Nyinyi mnacheza 10 million, 20, 30, 40, 60, 70, 100, 100 million, 110, 120, zitafika lini? Amebakisha siku ngapi? Siku 6 anyongwe. Saudi Arabia sio mchezo. Sheria zimetungwa kutoka kwa Quran. Nimewaambia citizen mwenyewe anazifuata. Je, foreigner kama wewe mkienda huko, yani afadhali mjifanye wajinga, muonekane tu wajinga. Miaka 2 sio mingi guys. Unajifanya tu mjinga, unamaliza Contract yako, unarudi Kenya na kakitu kako kadogo, unaanzisha biashara. Hii si kesi ya kwanza tumeona ati mtu ameuliwa. Don't get emotional, guys. Wakenya wamekuwa wakiuliwa huko Gulf. Ulizeni Jackson ndio huyu. Ni vile saa zingine tunatakanga kuficha white, tunawafichanga white just because we love our Kenyans. Tuko na video zingine hata chafu kabisa zenye hatuwezi expose hapa. Mimi sina la kusema, sijaweka hii familia uvivu, lakini 150 million sio mchezo. Anyway, I wish them all the best.
Yes, thank you so much Ivano kwa kuweza kutupatia mawaidha ambayo ni ya busara. I wish watu wengi wataweza ku think about it na waangalie kwa jicho la pili. Kwa kweli ladies and gentlemen, kwa kuchangisha elfu ama milioni 150, my friend, sio mchezo. Sasa hivi mmeona juzi hapa hivi Mathare, serikali ilituma trakta ikakuja ikabomoa nyumba za watu, na kuna mtoto kwa jina Ian, huyo mtoto aliweza kubomolewa nyumba, yani mama ameenda kwa duka, tingatinga kakuja, katoto kanaambia mtu wa tingatinga, tafadhali please usibomoe, mtoto wetu analala. Huyo mtu wa tingatinga alienda akavuruga nisha akabomoa hiyo nyumba hata bila kujali na akaua huyo mtoto. Sasa ukiangalia watu wengi wenye wako hiyo Mathare, unajua 150 million, unajua inaweza nunua shamba inatoshana aje? Na watu wote Waislamu wote wanaweza, au watu wote unaona wanakufa na maji yao wote wanaweza tolewa kwa hiyo slamu wote na wanunuliwe shamba kubwa sana na waende wasetuliwe huko hivyo na watulie. Unaona hata hapo kwa Uhuru Kenyatta hapo hivyo shamba 150 million inaweza chukua shamba kubwa sana mahali hata si mbali, na wasetuliwe watu wengi sana hapo, wasetuliwe na watengenezewe manyumba na waishi maisha mazuri. Unaona juzi mmeona watu wamebebwa na maji, watu wangapi wameuliwa? Ni wengi sana. Lakini sasa huyu naye alienda huko hivyo kwa nchi ya Waarabu, Saudi Arabia headquarter, mahali penye Korani imetungwa. Na unajua Korani imetungwa na sheria noma sana. Sheria ya Saudi Arabia imetoka kwa Korani, na Saudi Arabia ndio inaongoza hiyo, ndio inasimamia Waislamu wote duniani. Unaona, la bado wa Kenya bado wanajua hiyo nchi ni nchi takatifu, lakini wa Kenya sababu ya vichwa ngumu wameenda huko kuanzisha maovu, hao ndio wamepeleka huko mambo mengi sana. Ushoga imejazwa huko, wanafanya vituko huko, wanaongea, yani Wakenya wanafanya vituko huko, walevi, wanakemboi, wanafanya vituko, wanauana. Sasa huyu Steve kama yeye angeenda huko na ajue ya kwamba huyu mtu ni Muislamu na vile vile ukiangalia hawa nini wanakuanga, kuna watu tu wanakuanga maracist tu, yani wanakuanga tu maracist kwa sababu ya nini? Unakuta tu mtu ako tu racist. Yani yes, si Saudi, lakini kula litoka ako tu na ni mracist tu kabisa. Sasa unakuta anakuchukia tu, unaona? Kuna tu watu hata wacha nikwambie, hata akikusalimia ni lazima aende kunawa ama achukue hiyo nini, anatembeanga na ile nini ya kujipaka ile. Kuna mtu akikuona hii ngozi ya black anaona ni kama ni bakteria. Kuna tu watu kama hao, hamwezi hata kalishalisha na waye pamoja. Sasa Steve alikuwa anafuata labda juu jamaa venye yako, lakini unaona alipigana na yeye akitaka kujionyesha, na unaona akadungwa na yeye akadungana. Lakini kama Steve angedunga huyo jamaa angeshtakiwa na hao ndio wangelipa Steve. Unaona, na Steve sasa angekuwa ako sober na angekuwa ako sawa. So unaona Steve hakukuvanga, sasa angekuwa sasa ako rich. Lakini saa zingine tujicontrol. Lakini kuchangisha 150 million bro, hapo ni noma. Hiyo pesa itachangwa, na wacha nikwambie kuna possibilities zikose kufika. The only person mwenye anafaa kutoa hizi pesa ni Wasamaria wema wenye ambao ni kama serikali ama Wakenya wenye wako US. Lakini mtu mwenye ako Kenya atachanga aje hiyo pesa? Hiyo pesa ni mingi sana, 150 million ndio ifike. What if wachange 100 million alafu wakose 50? Imagine Steve ananyongwa na hii pesa wazazi wanachukua na kuwa tajiri. Mtabaki kulia tena, tutaanza tena kesi kama za Baba Talisha hapa hivi, pesa zimekuliwa na hakuna kitu mtafanya. So ni vizuri pia saa zingine pia tu vile Ivano amesema, wacha ikuwe funzo kwa wao kwa huyu kijana na kwa vijana wengine wenye wako Saudi Arabia, wa learn vita ni mbaya.
Vita ni mbaya. Hata hapa hivi ukikuja kufanya kazi unaambiwa vita ndio itafanya urudishwe kwenu. Avoid vita. Na ukiona mtu yeyote anakuletea nini, enda tu kwa ofisi na uripoti. Wacha kujionyesha ati wenye wewe watu weusi wako na stamina kuliko watu weupe. My friend, utajipata kwa shida. Utajipata kwa shida kubwa sana. So mimi kama Jackson, mimi venye Ivano amesema, mimi hapo kwa Ivano mimi nitaagree na Ivano kidogo kwa sababu my friend, mimi hata kwetu, wacha nikwambie, hata mama yangu hata kwanza hata hana chakula vizuri. Mara wa kwetu hata tuko na shida tu mingi, unaona. Imagine ukichanga pesa alafu ikatalie 80 million na siku unaona ni tarehe 15 Mei ndio na nini? Ni Mei ama ni Mei ndio ananyongwa tarehe 15 Mei. Mei iko wapi? Mei si ndio hii hapa. Na sasa hii hata hakuna kitu, hawasemi hata ni ngapi wamechanga. My friend, mimi nimeona michango my friend zikienda vibaya my friend. I have seen a lot. Ndiyo tu ndio maoni yangu kwa sasa. Yes, Fei, sijui kama kuna yes.
Yeah, Jackson. Niko na kitu ya kusema. Jackson, umeongea kitu ya maana. Hata Ivano kuna kitu ameongea nikalani, lakini acheni niwaambie guys, hii kesi tunaachia Mungu. Kama serikali itaingilia katikati ni sawa. So hii kesi acha tuachie tu Mungu. Miujiza ikifanyika, akiokolewa ni sawa, tutashukuru tu Mungu. Akiuliwa it's okay, kwa sababu hii ni kesi ya kujitafutia na hakuna mtu special kama kuliko wengine. Si watu wamekuwa wakiuliwa, so hakuna mtu special. Hii kesi acha mimi kwangu kama Fei niachie Mungu.
Na hizo pesa zitaenda wapi? Juu kama pesa haitatosha zitaenda wapi?
Hiyo already hiyo pesa itabaki na mamake kwa sababu already hiyo pesa imechangwa, si ndio? Si analia huku kwa mitandao, pesa inachangwa, na akinyongwa hii pesa inaachiwa wazazi wake
Ai, hii michango bana, hii michango ni tricky. Hii michango watu wengine wanatajirika bana.
sana.
Ai, hapana.
Atanyongwa, lakini hiyo pesa itaachiwa familia yake. Lakini hiyo kesi kikwangu mi acha niachie Mungu.
Ya, ukweli nauma, ukweli nauma. Ukweli nauma sana.
Yes.
Ya, TNC Kenya. Ati unataka kusema kitu mama? Eh?
Yeah, guys, mimi nataka kusema watu wenye huwa mnapuuza hizi video zetu. Guys, kindly, kama unajua uko na mtu mwenye ako Saudi Arabia ama mtu mwenye anaenda Saudi Arabia, mtu kama The Ivano TV, Jackson 254, huwa sana wanafanya video za watu wenye wako Gulf na ni watu wenye wako na experience, cause yani hata mimi tumekuwa tukifanya kazi huko for long, si ati ni juzi, si tumekaa kule tumeona mambo. Kindly, kweni mnashare hizi video zetu, especially kwa watu wenye wako Gulf. Kama unataka anything about ama kusikia kitu about Gulf, utaenda kwa video zetu na utasikia, cause huwa zinasaidia. Maybe kama huyu kijana angekuja apatane na video kama hii venye tumeongea saa hizi, angejiepusha na hizi mambo, cause hizi nchi si kama Kenya. Saa hizi Kenya ukiua mtu utaenda uhongane na utoke, Utahongana, hata unaweza patia polisi pale 50K na utoke, lakini ukienda mahali kama kule, ai, nakwambia kule si kama Kenya, mtu wangu, Kukesi kule ni ngumu, especially kwa watu wa chini kama sisi. Ukienda pale, kitu ya kwanza, hata si hatukwangi tumejua Kiarabu vizuri, unaenda Kiarabu yako hata yenyewe haiwezi omba maji. Alafu sasa uende pale unapata wale watu wako na roya, wewe mwenyewe hata roya huwezi afford. Unakaa pale unafungwa, Miaka 2. Acha niwaambie guys, heri wewe uonekane ukiwa mjinga, For just some few days, ha? Urudi nyumbani, urudi ufanye mambo zako. Hata ili urudi ukisema mi sitawahi rudi huko, heri urudi uharibu hiyo jina ya huko kabisa, useme huko ni wanyama wanakaa, huko ni mashetani, but urudi ukiwa hai. Niambie sasa, huo mzazi ile stress amekuwa nazo for 10 years na bado itaendelea, cause sasa umesikia hiyo 150 million nani atatoa, nani atachanga? Na siku ndio hizo hakuna. So guys, kindly kueni mnashare hizi video zetu ndio at least zielimishe watu. That's all.
Yeah, so guys, tukimalizia huyo mama kwa kweli ameteseka. Since 2011 amekuwa akichangisha 150. Lakini at the end of the day guys, huyo mama ataanza atakula bata. Hizo pesa zikikosa kutosha, Yes, damu ni zito kuliko maji, lakini huyo mama, ai, huyo mama hata atajenga ghorofa. Hey, kwani nyinyi hamuoni vitu hizi michango na hizi watu na hizi zingine zinaitwa launch. Eti unasikia mtu akisema niko na launch yangu ya YouTube, niko na launch yangu ya wimbo, niko na launch yangu sijui ya nini, ati ni ya birthday. Hey, mimi nimeona TikTokers wamejenga, wamefanya nini mpaka watu wana fake ugonjwa, wanaenda wanahonga daktari, my friend, eh? Wanachangisha pesa mingi sana, the likes of Shepherd, eh? Shepherd amekoni wa Kenya 5.2 million akajenga akanunua shamba. Ndio sasa nini maneighbors wakakuja kumuexpose. Mnamuonanga saa hii jamaa amekuwa na kitambi, jamaa hii kitu imejenga, jamaa anaendesha Lexus, eh? Jamaa anaendesha Subaru Forester, eh? Hey. Alafu muniambie nini? Kwani hizo pesa zikiko, anyway, siongei vibaya, lakini saa zingine ni vizuri tuongee vizuri. Watu wengi sana wako Saudi Arabia na hawafanyangi upuzi. Kuna watu wako na hasira lakini wamezikamatia chini hizo hasira, wako Saudi Arabia, eh? Muniambie hizi pesa zikikosa kutosha 150, kwa sababu Dorothy Kweyu asemi ni pesa ngapi zenye zimechangwa, zimefika ngapi? Yes, Wakenya nisaidieni. Mimi niko na 50 million, nisaidieni na 100 million. Mbona asemi hivyo? Zikikosa kutosha atafanya nini? Kwa sababu hiyo ni kitu already iko kwa gazeti ya Saudi Arabia na lazima itimie. Hata kama itakuwa imebaki 1 million, my friend, ni kuuliwa, atauliwa. Hiyo ni sheria inaitwa Sharia law ama Islamic law, na kila mtu anajua hiyo. Kama uko Gulf unajua vile Saudi Arabia kuna kuanga. Kama they caught you stealing, wanakukata mkono immediately. Ukiua mtu unauliwa immediately. Ukipatikana na rape case wanakuua immediately. Sasa muniambie, mimi sina ubaya, lakini muniambie hizi pesa zikikosa kutosha, juu lazima atauliwa, zitaenda wapi? Zitarudishiwa Wakenya wenye walichanga? Wewe mwenyewe unaenda kuchanga, mamako amekunywa turungi, mamako hata hana we hii michango mimi hata zimekuwa tricky sana.
Yes. Pole pole ma'am, pole, calm down, calm down. So guys, mmeweza kusikia, tunataka kumalizia hii show, lakini before tumalizie hii show, kitu ya kwanza tawaambia tafadhali guys, wewe mwenye na ambaye ulitoka kwa shida ukafika mahali kwenye wenyewe ukajisahau, ukaona ni kama uko kwenyu, jua ya kwamba wale watu wenye na ambao mnafanya na wao kazi, wale watu mnakosana na wao hawako pale hivyo na the same nini na yako, unaona wako kuja pale ama wajaletwa pale na shida kama zako, unaona. Wacha kusema ati ya kwamba ati wewe ndio umetoka kwa familia yenye iko na pesa, ati huwezi ambiwa kitu ama huwezi tukanwa. Sisi ni watu tumetukanwa mpaka na wadosi wetu, lakini unasema tu yes sir. Yes sir. Unatukanwa lakini unakumbuka mahali umetoka. Unaona? Hivyo ndio iko. We are slaves. We are slaves. Kwa hivyo ni vizuri saa zingine nyinyi wenye mko hapa hivi, saa zingine ukiona mtu anakutukana na you cannot take it, resign uende kwenyu. Lakini kama kwenyu kuna shida my friend, na mtu anakutukana, Yesu mwambie tu pole, haitakukost chochote. Mwambie tu pole, haitakukost. Ama utoke uende. Sometimes it's good to keep quiet. A good answer to a fool is to keep quiet. Hiyo ni vitu tulijifunza kwa broad strokes. Unanielewa? Hizo ndio sheria. Yani just be silent. Kila wakati kuanga silent na walk away from trouble whenever it comes. Jifundishe kujicontrol. Wacha kujiona ati wewe uko sawa, huwezi ambiwa kitu na mtu. Sasa angalia sasa. Hizo pesa ni mingi my friend, hapo ni tricky bro. Kama hao wengine walinyongwa, hao wengine walinyongwa. Kama kuna Mkenya juzi alinyongwa, mwenye aliuliwa mwingine kwa barabara wakiwa wametoka kulewa. Si alinyonga, alikanyaga mwingine akaua. Familia mbili zingeongea na hata ingeitisha hata milioni 3, hata si pesa mingi, pesa ya Kenya, hata labda ingeitisha hata milioni, hiyo story ishe. Lakini my friend, sheria huko haijui hiyo ni kunyongwa, unaona? So guys, msibebeshe watu mzigo kubwa. Hizo pesa ni mingi sana. Mimi hata hizo pesa zimenishtua mimi. Hizo pesa ni mingi. Saa hii Kenya, saa hii watu kuna shida, kuna watu saa hii Kibera, saa hii wacha nikwambie, tangu mvua inyeshe hawana hata mattress, hawana hata nini.
Hawana hata chochote, hawakuli, na serikali iwataki hata kuwaona huko. Hao watu wanataka shamba, serikali iwanunulie shamba iwapelekee mahali, ama mtachanga. Ni sawa guys, juu mmezoea kuchanga, changeni. Mimi mkichanga well and good, nitafurahia, unaona. Lakini kama pia mtachanga, pia mtu familia is regret sana. Kwa sababu ya nini? Hao wasichana wenye kama kwa mfano huyu mtoto mwenye saa hii ana trend saa hii sehemu zake za uchi kwa mtandao. Unataka kuniambia hajasoma? Unataka kuniambia wazazi wake hajamfundisha vizuri? Huyo msichana anaongea kizungu kingine hata I can't even be close to that kizungu yake. Lakini hana akili. So thank you so much guys. Hakuna mzazi mwenye anatakianga mtoto wake mabaya. I wish well to the family. Ni vile tu sisi tuniwambea tu wanga tunakuja kuongea zile vitu ambazo ziongewangwi. Unaona, hakuna haja mimi tukuje tuambiane hapa uongo, tufurahishane na ili hali tunaona kabisa giza mbele. Hapana. 150 million my friend, hapo itakuwa tricky kidogo. So guys, thank you so much for coming today. Please guys, don't forget to subscribe to the nani inaitwa Fei. Inaitwa Fei ama inaitwa nani? Eh?
Fay Official TV.
Channel yako? Sorry?
Fay Official TV.
Fei Official TV. Fei ile ya FAY.
Yes.
FAY Fei Official TV.
Yes.
Don't forget to subscribe to TNC Kenya. Don't forget to subscribe to the Ivano TV. Na usisahau pia kuacha pia comment yako. Na mimi hapa hivi ni Jackson 254 TV. Wacha maoni utuambie hizi pesa zote mtachanga ama namna gani? Let us hear your views ndio tujue kama sasa tutaamua sasa kuanza kampeni ya kuchangisha pesa. So until next time, God bless you and we love you all. Bye bye.